Tukio ambalo tumelifanya hapa ni kukagua jengo la wizara kwenye asilimia. Katibu mkuu, najua maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hiyo ni kuendelea kusimamia targets. Naamini kwenye ratiba tunatakiwa tuwe tumeenda kukamilisha. Kwa hiyo hizo certificates ambazo ziko Wizara ya Fedha, Katibu mkuu endelee kufuatilia ili mkandarasi apate malipo ili tukamilishe jengo na kuhamia kama ilivyoelekezwa. Lakini nimependezwa na mashirikiano ya taasisi, vikosi vya wajenzi kama mkandarasi, TBA kama mshauri, lakini na TEMESA kwenye eneo lake la ufungaji umeme. Ni jambo ambalo nilielekeza kwamba taasisi zetu kwa kadri inavyowezekana muendelee kushirikiana katika shughuli zenu. Kwa hiyo kwenye hili katibu mkuu pamoja na wakuu wa taasisi naomba niwapongeze kwa ushirikiano huu ambao unaendelea. Nisisitize kwenye upande wa finishing, lazima kutulia vizuri, fanya finishing vizuri. Hii wizara ndio tuna taasisi ambazo ni taasisi kielelezo kwenye upande wa uhandisi, ma architect na ni QS. Kwa hiyo lazima tuwe tuna jengo ambalo litakuwa ni mfano wa majengo mengine. Kwenye upande wa finishing mmesema kwamba kuna wataalamu kutoka Uturuki, lakini sasa hii iwe ni utaalamu ambao tunauchukua, lakini tunawafundisha Watanzania ili kwenye majengo mengine masuala ya finishing, kama tumekuta kuna upungufu kwenye wataalamu wetu wa finishing, isiwe sasa ni tabia ya kudumu. Na kwa vile taasisi za ujenzi ziko chini yetu, yale mapungufu ambayo tunaona yako kwa Watanzania, tuwe tuna mkakati wa kuwapa maarifa ili majenzi mengine na majengo mengine yatakayokuja, kile ambacho tunakitoa nje tuweze kukitoa ndani. Hayo ndiyo maelekezo yangu. Najua kwenye finishing kweli ni changamoto. Mtu anajenga nyumba vizuri, structure iko vizuri, ukienda kwenye ngazi, ngazi ya kwanza ni ndefu kuliko ngazi ya pili, ya tatu, hivyo hivyo inakuwa ni even. Kwenye finishing ni kama ilikuwa ni operation labda ya kukamilisha ndani ya wiki moja. Kwa hiyo lazima Watanzania tuzingatie hizo taaluma na taasisi zetu ambazo ziko chini ya Wizara ya Ujenzi. Sasa yale maarifa ambayo yanatulazimisha kutoa nje, maelekezo yangu kwenu yachukueni, alafu tuangalie namna gani taasisi zetu zitawasaidia Watanzania kupata hayo maarifa ili hiyo hela siku za usoni ibaki hapa hapa nchini, kwa sababu pia ni jukumu letu kuhakikisha tunakuwa wabunifu, kuwa na mikakati ya kuzalisha ajira zaidi.
Ukiangalia kwa nje tumeshajenga fence tayari na tumeshajenga power house, tutazunguka kuone, lakini pia na guard house pamoja na garbage, ambayo ile power house itakuwa na generator, transformer, na kwenye garbage itakuwa sehemu ya kuwekea taka na kuchoma zile taka. Kwa hiyo hizo ndizo shughuli tunazoendeleza nazo mheshimiwa. Karibu sana. Na kama alivyosema, ni kweli tumeshalipwa asilimia 52 sana bilioni 15, na tumesha raise milestone ya pili imeshaenda hazina. Tunashukuru wizara haikuichelewesha, imeshafika hazina tayari, na sisi tunafanya ufuatiliaji wa karibu ili tuweze kupata na vifaa vingine vyote vimeshaletwa. Sehemu kubwa ya vifaa sasa vya finishing ni vinatoka nje, ukizingatia kuna hasa vioo ni double glazing, na kwa mfumo wa Dodoma ulivyo, majengo haya ni marefu, kwa hiyo kuna upepo mwingi sana. Kwa hiyo ndio maana hawa architect consultant waliamua tutumie double glazing ambavyo kwa sasa vipo hapa nchini. Lakini asilimia 68 ya jengo hili vifaa vyote vimetoka kwenye viwanda vya ndani hapa, na tumeweza kupata mafundi kutoka sehemu yote nchi nzima, wakiwepo mamalishe, wanawake kwa wanawake na wanaume, lakini pia imetusaidia na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali kwa ajili ya kuja kufanya training hapa.